Wapendwa wa familia ya Mungu, leo ni sherehe ya Pentekoste, na katika kanisa letu tuna utaratibu au tamaduni ambapo siku ya leo anayehubiri anakuwa mlei. Kwa hiyo muda mfupi ujao nitamwalika dada yetu aje kutulisha neno, lakini niseme maneno machache tu kwa watoto wanaopata kipaimara, alafu nimpe nafasi. Wapendwa vijana mnaopata kipaimara leo, baadhi ya sikukuu katika kanisa Katoliki zina msingi wake katika Uyahudi, na msingi wake katika Uyahudi, yaani taifa teule, wana wa Israeli. Lakini wana hawa wa Israeli hawakuwa na sikukuu za kidini walipokuwa hawajaja katika nchi ya ahadi. Walipokuwa bado Misri, utumwani Misri, walikuwa hawana sikukuu yoyote. Walisali, walijua kuna Mungu na basi. Lakini Mungu alipowakomboa kutoka utumwani Misri, wakarudi katika nchi ya ahadi, wakagawiwa maeneo, wakaanza kulima na kufuga. Walikumbuka mambo mawili katika historia yao. Kwanza, kile kitendo cha kutoka Misri, ile Passover wanaita, wakasema lazima tumshukuru Mungu kwa kutoa utumwani kule Misri. Kwa hiyo wakasema tuwe na sikukuu ambayo itatukumbusha lile tukio kubwa. Basi wakawa na ile sikukuu walioita nini? Pasaka ya Kiyahudi, Passover, kukumbuka kutoka utumwani Misri na kuja nchi ya ahadi. Kwa hiyo ikawa sikukuu ya kwanza ya Wayahudi, Pasaka. Baadaye wakajiuliza, sasa tunalima, tunavuna, tunapata nyama safi, lazima tumshukuru huyo Mungu pia aliyetuwezesha kupata haya mavuno. Kwa hiyo wakahesabu siku 50, na ile siku ya 50 wakasema tufanye sikukuu nyingine. Na hiyo sikukuu ya pili waliofanya ikawa ni sikukuu ya kumshukuru Mungu, sikukuu ya mavuno, na yenyewe ikaitwa nini? Pentecost. Na neno lenyewe ni la kimahesabu tu, hakuna siri ndani yake. Wote mnajifunza mahesabu, sio? Pentagon ni umbo lenye nini? Pentagon lenye pembe tano. Kwa hiyo ukisikia neno pente popote ujue tano inahusika ndani yake, ndio maana yake. Sawa eh? Kwa hiyo Pentecost maana yake ya 50, ikawa ndio jina la sikukuu ya leo, ambayo sasa hizo sikukuu mbili Yesu anapokuja duniani na zenyewe anazitumia vizuri. Anafufuka siku ambapo Wayahudi wanasherehekea sikukuu ya Pasaka kutoka Misri utumwani, na anamtuma Roho Mtakatifu siku ile ile Wayahudi wanasherehekea nini? Siku ya mavuno, sikukuu ya kumshukuru Mungu. Sawa eh? Kwa hiyo la maana ni kukumbuke kwamba Pentekoste ni siku Roho Mtakatifu anashuka kwa mara pekee duniani na anamwagiwa kwa watu wote, na anatufanya tuwe ngangari, tumjue Mungu, tumtumikie Mungu na tuishi Mungu anavyopenda. Baada ya kusema hayo machache, naomba nimwalike dadangu aje kwa neno.